Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari. Viongozi wa kitaifa wa chama na viongozi wa ngazi mbalimbali mliohudhuria hapa leo na wanachama wa ACT Wazalendo ambao kwa pamoja tumekusanyika katika ukumbi huu wa Mlimani City. Wajibu niliopewa ni mdogo, ni kueleza kwa nini tumekusanyika hapa, na kwa kweli nitatumia muda mfupi tu. Wako baadhi ya watu wanadhani labda leo tumekuja kusajili. Rahasha, leo hatujaja kusajili, kwa sababu mtu asajili mchezaji wake, mtu usajili mchezaji wa timu nyingine. Kwa nini nasema hivyo? Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020 chama chetu kilipokea barua ambayo ilielekezwa kwa mwenyekiti wa chama taifa. Barua hiyo mwandishi wake ni ndugu Bernard Camillus Membe. Anwani ya barua hiyo inaelekeza kwamba imeandikwa kutoka kijiji cha Rondo kilichopo Lindi, kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo wajibu wangu mimi nitaisoma tu barua hiyo. Nikishaisoma mtafahamu kwa nini tumekusanyika hapa leo. Kwa hiyo nitaisoma neno mwenyekiti, inaandikwa na ndugu Bernard Camillus Membe, mimi naisoma kwa niaba yake. Mwenyekiti wa chama maana ya Maalim Seif Sharif Hamad, ACT Wazalendo, yahusu jibu la ndiyo kwa tamko la viongozi wa ACT Wazalendo mikoa ya Lindi, Mtwara, Selous na Pwani. Narudia hapo, yahusu jibu la ndiyo kwa tamko la viongozi wa ACT Wazalendo wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Selous na Pwani. Napenda kutanguliza shukrani kwa chama cha ACT Wazalendo kutoa tamko la kuniomba nijiunge na chama hicho lililowasilishwa kwangu na wenyeviti wa ACT Wazalendo mikoa ya Lindi, Mtwara, Selous na Pwani, nyumbani kwangu Rondo, wilaya ya Mtama, Lindi. Ni heshima kubwa ambayo uongozi wa ACT Wazalendo umeonyesha kwangu. Nimejiona mwenye furaha na kujisikia siko peke yangu katika mapambano ya kuzuia utawala wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta mafanikio yaliyofikiwa ya kujenga demokrasia na uchumi endelevu wa viwanda, kilimo na haki za msingi na utawala bora. Nimepokea ujumbe uliosheheni maudhui ambayo yanashabihiana na matarajio yangu ambayo yanahusisha kuwepo kwa demokrasia katika mfumo wa dola, jamii na kwenye taasisi, kupigania haki ya jamii, uchumi endelevu wenye kujali maslahi na faida kwa wote, demokrasi ya mashauriano na watu wote, ili uamuzi unaotolewa uwe uamuzi shirikishi na mengine mengi ambayo yanakuza na kuendeleza enzi za raia kwa maana ya citizen sovereignty.
Nina hakika haya ambayo nimeyatamka yanaweza kuboreshwa tukishirikiana. Nina hakika hayo niliyoyatamka yanaweza kuboreshwa tukishirikiana. Kimsingi sina tatizo au kikwazo cha kujiunga kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Baada ya mashauriano na familia, ndugu zangu na marafiki wengi, nachukua fursa hii kuujulisha uongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo kwamba mimi Bernard Camillus Membe pamoja na familia yangu na mamia ya wenzangu ambao tumekuwa pamoja katika shughuli za kisiasa na maendeleo ya jamii, kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 4 2020 tumejiunga rasmi na ACT Wazalendo. Kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 7 2020, maana tarehe hapo chapo. Nirudie vizuri hapo. Nirudie vizuri hapo. Baada ya mashauriano na familia, ndugu zangu na marafiki wengi, nachukua fursa hii kuujulisha uongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo kwamba mimi Bernard Camillus Membe pamoja na familia yangu na mamia ya wenzangu ambao tumekuwa pamoja katika shughuli za kisiasa na maendeleo ya jamii, kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020 tumejiunga rasmi na ACT Wazalendo. Na idadi hii